Ya Wanawake Zanzibar ZAFELA katika utekelezaji wa mradi wa kuwaimarisha wanawake na uongozi SWIL imefanya kikao na viongozi mbalimbali wa mradi huo. Lengo ni kubadilishana uzoefu katika utekelezaji wa mradi huo ili kuongeza ufanisi kwenye utendaji na kufikia lengo kuu la mradi ambalo ni kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na demokrasia. Kikao hicho kilichoongozwa na mkurugenzi kutoka Jumuiya ya Utetezi wa Mazingira na Jinsia Pemba PEGAO, Hafidh Abdi, kimewapa fursa wahamasishaji jamii yaani CBs kuelezea changamoto wanazokutana nazo katika kumkomboa mwanamke na namna wanavyozitatua katika kufikia malengo ya kuimarisha wanawake na uongozi. Wakizungumza katika kikao hicho, wahamasishaji hao kutoka Pemba na wale waliopo Unguja wamesema.
Tukifika tunaibua changamoto, lakini changamoto nyingine ambayo ipo kwenye jamii zote ambazo tunaenda ni ngumu kukutia kamati ambazo ziko hai, zote ziko ni hewa kabisa. Sasa sisi ambacho tunakifanya, tunaunda kamati ambazo kamati hizo tukishirikiana na sheha na wajumbe wake wanaenda kufuatilia tatizo moja moja ambalo tutaliibua pale. Kwa mfano tukisema shehia ya Mlindo, tulikutia hakuna daraja, watoto wanaenda shuleni siku za mvua hawaendi, au wakifika pengine wazame, pengine wanakufa.
Tulifika pale bonde la Mpunga pale.
Ehe, sasa kwa kushirikiana na ile kamati ambayo tulikwenda na baraza la mji pamoja na diwani wa eneo lile, daraja limejengwa na sasa hivi watoto wanapita vizuri.
Tulikwenda shehia ya Mkungu, walikuwa na tatizo la barabara. Kumbe lile tatizo lilikuwa ni kamati tu, kama wangekaa pamoja wakaliweka sawa, basi lingeweza kuwa limeshatatuka. Lakini kwa sababu walikuwa kamati wapo, lakini hawana ile elimu, wamechaguliwa tu. Baada ya kutoa elimu, lile tatizo likaweza kufanya nini? Kutatuka. Lakini kuna kitu ambacho kwamba tulikifanya cha papo kwa papo. Kwa hiyo shehia hiyo ya Mkungu naitolea mfano, sheha alikuwa na kamati zake, lakini alikuwa kazipanga anavyojua yeye mwenyewe. Ile arrangement list alikuwa hana kwamba kamati zinatakiwa ziwe hivi, zikae hivi, mgawanyiko wa wanawake uwe hivi na wanawake waingie washiriki hivi, hana. Kwa hiyo baada ya kutoa elimu pale pale, ina maana kukatokea wananchi wakasema yes, kwa hatua hii na sisi tunataka tujiunge kwenye hizo kamati. Wakaenda kwa sheha. Kwa hiyo sheha akapata kazi kwanza ya kuchuja kidogo. Kwa hiyo baada ya kuchuja akaona siliwezi. Katupigia simu, jamani, njoni mnisaidie. Umekuja kuamsha watu hisia ambazo kwamba mwanzo walikuwa hawanazo. Kwa hiyo tuje tukae kwa pamoja tushirikiane. Kwa hiyo tukaenda kwa pamoja tukashirikiana, tukaziunda kamati, tukazitambulisha kwa jamii vizuri kabisa, wakakubali, wakawa wanafanya kazi zao vizuri. Sasa kuna yale ambayo kwamba tunahisi haya lazima tuyafuatilie sisi. Kwa mfano swala la maji, bila ya sisi kwenda kwanza tukauliza tukapata zile in details nzuri kutokana na sehemu husika, itakuwa ni shida. Ina maana ikitokea hivyo, kwanza sisi tunakwenda labda tunakutana na mkurugenzi wa ZAWA, tunamueleza kuna moja mbili tatu, anatupa details zake. Akishatupa detail, tunaenda kuichukua sasa ile kamati ambayo kwamba tumeiunda sehemu husika, tunaenda nao na wao waone na wao wajue na waeleze wao zile hisia. Inawezekana mimi nimeeleza lakini sijaeleza kwa ule uhalisia ulivyo, lakini yule kana kamati akenda anaeleza in details kabisa, kwa sababu yeye anaishi katika sehemu husika. Kwa hiyo baada ya kupata zile maelekezo unakuta vitu vinaenda vizuri. Lakini tukisema kwa mfano kuna shehia moja ya vitongoji, yaani hiyo shehia toka iumbwe duniani haijawahi kupata umeme.
Na zaidi kwamba wanajamii ambao mnakutana nao katika kuandaa kikao, inabidi lazima muandae kwa mfumo wa kuzungumza na masheha kwanza before ya kwenda kwa utendaji, alafu then na lazima mpangiane siku ambazo mtakwenda pale. Lakini pia unapoita wanajamii kuna namna ya kuwapa fursa awali kwanza wao, hiyo plan A. Kwanza watazungumza wao, watasikiza changamoto zao baada ya nyinyi kujitambulisha, au saa nyingine mnaweza mkafanya nyinyi mkaongea kwanza masuala ya uongozi, mkazungumza nao kidogo at least kuamshaamsha, alafu then wao wakija kwa ajili ya kuelezea changamoto zao inakuwa rahisi na nyinyi kuingia. Lakini zaidi huwa tunatizama changamoto ambazo tunazipokea kwa kuzitizama kwamba hizi kwa muda huu, je, tuna usahihi wa kwenda kuzitatua? Lazima tuziangalie kwanza kwa muda ule, na je, tunaweza kwanza kwa nani? Kwa sababu unaweza ukaja ukachukua changamoto kubwa ya kifamilia, lakini kwanza inabidi inakuwa ni ngumu kuitatua familia kwanza, Kabla ya kugusa yale mengine ambayo yanakuwa ni muhimu, kwa sababu huduma ziko nyingi. Kuna huduma za binafsi za mtu, inawezekana ukakuta huduma za kijamii ambazo ni kubwa zaidi zinawakuta watu wengi. Sababu unaweza ukakuta huduma, saa ingine mwingine anakuambia mimi sina maji. Utafahamu? Lakini maji ana wenzake ambao hawana maji zaidi. Unaona? Inabidi uwaguse wote. Wapi ambapo mtahitaji kwenda kuanza, unatizama. Sisi kwa swala la maji, kwa uwezo wetu sie hapa, wacha tumfuate mbunge na mwakilishi. Sababu wana mifuko yao ya jimbo. Je, huduma ya maji washaanza kulishughulikia katika mifuko yao ya jumbe, yaani ya jimbo kupitia kamati zao ama vipi? Labda wameweka kitu gani ambacho kwa mwaka ule wanahitaji kushughulikia, inabidi uzungumze nao. Kuna madiwani ambao wahusika wa eneo lile, inabidi uzungumze nao watizame, da hapa diwani ana mipango kwa mwaka huu, mfuko wake wa udiwani kupitia wadi yake au kata yake inatakiwa afanye hichi hapa kupitia kamati zake. Unatizama, yes. Sasa wacha tuanze diwani. Diwani je, ana uwezo huu, tunashughulikia naye diwani. Diwani atakwambia mimi nahitaji kufanya jambo hili, unamshirikisha yeye. Sasa ingine mwanajamii anaweza wakajitolea wenyewe. Wakakwambia sisi tuna shida ya maji, lakini maji tuna kiasi hichi hapa chetu. Unawakuta kwenye shehia. Sasa unapokea fedha zao, unawasikiliza nyinyi kiasi gani mnacho hichi. Diwani, kuna tatizo hili, changamoto za wanajamii kuhusu maji. Yeye atakwambia na mimi ninacho kiwango hichi. Tena tunaunganisha nao pamoja, wanalishughulikia kwa pamoja. Wanatafuta ufadhili zaidi tena wanaendelea. Na tangu linaanza kujengwa na mpaka linamaliza tunalifuatilia. Ulifanyia tathmini. Je, linawafikia watu wangapi?
Katika wale CB ambao tupo sita kwenye wilaya moja, tunagawana maeneo, yaani kila CB anakuwa ana eneo lake katika ufuatiliaji na utendaji wake. Hii inatusaidia pia katika ile kuhisi kwamba eneo ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande wetu ni kwamba tunafanya hivi na kushirikiana na zile kamati ndani ya shehia. Yaani kila shehia kuna kamati ambazo tunafanya nazo kazi. Kamati hizi ambazo wao ndo wanatuelewa sisi kama CB na wao ndio ambao wanapeleka ujumbe kwa wananchi. Kwa sababu ukisema kwenye shehia unakwenda wewe kama CB moja kwa moja kwenye shehia inakuwa inakupa ugumu, lakini vile vile kwa sababu eneo ni kubwa, pia itakuwa ile nguvu kazi yako unaiona unafanya kazi kubwa lakini haiwafikii.
Wahamasishaji jamii kutoka Pemba waliomba kupatiwa mbinu ya kuwapata wabunge kutokana na ugumu wa kuwapata, hasa pale ambapo wanapohitaji kuwafikishia changamoto za jamii husika. Ndipo mratibu wa mradi wa SWIL kutoka ZAFELA, Khamis Ali Rashid, akaeleza.
Anaweza akaona kwa sababu ni mbunge pengine kwamba yeye manake, umenielewa. Kwa hiyo upatikanaji wao kidogo kwa upande wa kule umekuwa changamoto tofauti sana na hapa, lakini mbinu ya kutumia kwa mfano ambayo mimi naweza nikashauri, tumieni vyama hivyo hivyo vyama hivyo. Nyie cha kufanya, nendeni chama wilaya kwa mfano, mtafuteni mwenyekiti wa chama wilaya. Ukishamtafuta mwenyekiti wa chama wilaya, utamwambia kama bwana mheshimiwa, mimi ni fulani, natoka kwenye jimbo fulani, tuna shida sana na mheshimiwa fulani kwa sababu kuna changamoto fulani ambayo watu wanailalamikia na yeye ndo mbunge wa ile sehemu. Kwa hiyo kwa kutumia njia hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, kwa sababu akiitwa kichama hana namna. Sasa pengine mwenyekiti wa chama wilaya anaweza akakwambia bwana, leteni barua. Nyinyi mkapeleka barua chama wilaya, baadaye mkaanza kufanya ile follow up. Na mimi nawaamini sana kwenye zile follow up za mara kwa mara.
Aidha, mradi huo unatekelezwa na ZAFELA kwa kushirikiana na Pegao pamoja na TAMWA Zanzibar. Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaban, ZAFELA TV Online.